Diana, nahitaji nikupeleke kwa mama. Kama hautojali, nikakutambulishe kwa mama, nimwambie kila kitu kwamba wewe ndo maisha yangu kwa sasa. Nimwambie kwamba wewe kwa sasa ndo mgodi wangu pekee ambao utanizalishia madini ya watoto wazuri kama ulivyo. Nahitaji nipate watoto warembo kama wewe. Na Diana, kuna kitu ambacho kinanivutia zaidi. Nahitaji unipe heshima ya kuitwa baba. Diana, pia kama tutapata nafasi ya kupata watoto, ningependa mtoto wa kwanza awe wa kike Diana. Halafu pia huyo mtoto akufanane wewe kila kitu. Ukipendezwa zaidi Diana, basi tutanizalia mtoto wa kiume baadaye, lakini wa kike ndio nampenda zaidi kwa sababu nikikutazama wewe, nikimtazama na yeye, mnanipa faraja na furaha zaidi Diana. Nakupenda isee.
Oh, Katunzi, maneno mazuri yote unaniambia mimi. Lakini pia hata Katunzi ni handsome boy. Handsome boy wa dunia nzima, Afrika Mashariki, kote umeongoza wewe Katunzi wangu. Na ulichonifurahisha zaidi leo, kuniambia unahitaji nikuzalie mtoto. Nitafurahi sana nikizaa na wewe, superstar mkubwa wa Tanzania, handsome boy. Yani hata mwanangu nitampenda sana kwa sababu nimezaa na handsome boy, mwanamuziki mkubwa wa Afrika Mashariki. Katunzi wangu, najua mwanangu atakuwa maarufu na mimi pia nitakuwa maarufu kupitia wewe. Nakupenda sana Katunzi wangu. Oh jamani, mpaka sasa hujafika, sijui utakuwa wapi. Na leo tumekubaliana uje nyumbani mapema. Leo nahitaji kushinda na wewe. Sasa sijui utakuwa umeelekea wapi Katunzi wangu. Oh, awali marafiki zako, najua mimi siwapendi, nawachukia sana. Yaani akikutana na wewe hawataki waache. Ah, mimi wananikera sana. Ndio mnaanza kuzungumzia mambo ya mpira, mara kucheza sijui game la PS, mara kucheza draft. Yaani mimi nakeleka mimi, nawachukia sana. Kuona nakuchelewesha kuja kwangu. Toka mwanzo Katunzi nilikwambia. Ah, basi tu kwa kweli. Naomba uwahi Katunzi. Ona, hadi simu zako hazipatikani. Najua umenifanyia makusudi. Unajua nitakutoa haraka lako huko kwenye mpira. Basi nakusubiria. Mimi naenda kupumzika. Nimeacha mlango wazi. Love you. Nakupenda Katunzi wangu. Shangazi, mimi kwa sasa sihitaji kumnyenyekea mwanaume yeyote yule. Siwezi shangazi yangu kumnyenyekea mwanaume, hali ya kuwa silaha zangu zote zipo. Ona shangazi, sura ninayo, umbo zuri ninalo, hafu shangazi mimi bado mbichi. Bado mbichi kabisa, sijaguswa. Bado niko kwenye makaratasi. Kwa shangazi mimi siwezi huo upumbavu. Ilikuwa ni nyuma lakini sio sasa. Nimekwambia hivi shangazi, ana wa leo sio wa jana. Ni sawa unachokisema. Wewe ni mzuri, mrembo, bado mtoto mbichi. Lakini ngoja nikukumbushe binti yangu, wewe sio mrembo wa dunia. Tuache hata dunia. Huu mtaa wetu tu huu, kuna warembo wengi sana binti yangu, na wana heshima. Na kibaya zaidi, hata mume wako anawaona. Sasa wewe kalie tu ni mzuri na kiburi chako kutokumheshimu mume wako, utaachwa, ataenda huko kwa hao wenye heshima, afu na ni wazuri na watakuwa watiifu kwake. Utampoteza kabisa mume wako. Kwa hiyo mwanangu, mwanamke hajivunii uzuri wake wala kiburi chake. Mwanamke lazima mnyenyekevu kwa mume wako, ndio ndoa itadumu mwanangu. Hicho unachokifanya mwanangu sio kitu kizuri. Hayo mambo ni ya kizamani. Tena sasa yalikuwa ya kwenu nyinyi mabibi wa kizamani. Kwa sasa sisi ni vijana wa Bongo Flava, vijana wa internet, software, Facebook, yani mapenzi kwa internet, tunachati kwa internet, kila kitu shangazi tunamaliza kwa internet. Upo hapo? Ee mama, mimi nipo. Kumbuka, fainali uzeeni, utakosa hata mtu wa kukusaidia. Utalia na kusaga meno.
Wakati huu utakuwa umeshachelewa. Na ukumbuke ile binti yangu, mwanaume ni mzuri ukiwa naye ndani, lakini akiamua kukubadilikia. Hivi unafikiria hapo ni umeshakonda hapo? Unafikiria hapo umeshakonda? Yaani hapo yeye ni mnene. Utajuta na hakuna mtu yote atakaye kusaidia. Haya, subiri tuone. Mimi kazi yangu ni kutazama tu, maana nimeongea nimechoka. Utafikiri natwanga maji kwenye kinu. Mambo.
Ati mambo iko vizuri. Mambo ni mzuri sana. Vipi habari yako wewe? Uko mzima?
Mi nashukuru kwa kweli. Mimi ni mzima. Hofu juu yako. Ameniambia yule dogo una mazungumzo na mimi. Unaweza ukaniambia. Samahani lakini kwa kuharakisha.
Mi nadhani shida haipo. Sema vile dogo atakuwa amenitelekeza. Ujue mimi nilikuwa nimemwambia kila kitu venye nafikiria. Sasa ati kukuambia hapa tena, labda unigee namba yako ya simu. Nitaongea nawe kwa simu, nitakujulisha kila kitu au nitakutumia SMS. Lakini subiri mpaka mimi nikupigie. Kama venye unajua, simu yangu mara nyingi inakuwa iko busy sana. Anakuwepo nayo sekretari wangu. Kwa hivyo haitakuwa jambo jema wewe kukaa ukaipiga kila mara. Nadhani muhimu mimi nitakupigia au nitakutumia SMS. Itakuwa poa, si ndio eh? Unajua huyo Kazola, mimi sitaki hata kumsikia kabisa. Haiwezekani mtoto niliyemzaa mimi, sio katoa kwenye vitabu gani, ananikaripia mimi, ananisukuma, ananisukuma, kwa hiyo nianguke nife. Ina maana kumbe angeweza hata kunipiga, angeweza kunipiga. Anawezaje kunifanyia hivyo? Amenikosea sana, mimi sihitaji hata kumuona wala kumsikia.
Kwani baba, nimekuambia kwanza, mimi na tutaongea kama marafiki kwanza awali ya yote. Nikuulize jambo. Kwani wewe tangu umezaliwa umefika hapa, hujawahi kumkosea babako au mama yako? Maana mimi naamini kabisa familia zetu, mtoto yote yule kwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki, kwanza kila mtoto ni mwizi. Kila mtoto ni mwizi. Yeyote ambaye amekulia stage za utoto ni mwizi. Au alishawahi kuiba sukari au pesa, lakini hakuna mtoto ambaye hajawahi kuiba kwao. Ndio maana nikukumbushe hilo, alafu nikuulize, je, wewe hujawahi kumkosea baba yako au mama yako?
Oh, kweli mimi niliwahi kumkosea baba yangu. Oh, siku moja niliwahi kuharibu redio yake, lakini sikuwahi kumvunjia heshima baba kama alivyonifanyia Kazola. Oh, hilo kwa kweli nakiri kabisa kwamba kweli baba yangu niliwahi kumkosea safari kadhaa, lakini tukio la redio kweli lilikuwa ni tukio gumu sana kwa baba yangu, maana ni tukio ambalo sidhani kama atawahi kulisahau katika maisha yake. Hadi amefariki hakuwahi kulisahau tukio hili, alikuwa kila mara akiliongelea. Lilikuwa ni tukio la kumuumiza sana baba. Nakumbuka hilo. Niliwahi kumharibia redio yake ambayo alinunua kwa pesa nyingi sana, na alikuwa yeye peke yake pale kijijini ndio ana redio.
Unajua uzito wa kosa huwa anaweza kuliona aliyefanyiwa kosa, sio aliyetenda kosa. Na ndio maana mtu ukimkosea wewe utaona rahisi tu kumwomba msamaha kwamba fulani nisamehe, lakini yeye anaweza kaa na uzito fulani kwa sababu kile kitu kimemuumiza. Kwa hiyo jinsi alivyokusukuma Kazola, alivyokujibu vibaya, wewe umeumia sana, lakini kumbuka wewe hujaumia kumshinda babako alivyoumia ulivyomharibia redio. Lakini mimi najua sio tukio la redio peke yake. Najua wewe utakuwa ulishafanya matukio mengi sana kwa baba yako au mama yako, mengi sana ambayo huweza tukatuambia sisi vijana wako. Sasa swali ni kwamba, je, baada ya baba yako kuwa umemharibia hiyo redio, alikufukuza nyumbani au alikuua au alikulaani?
Hapana, baba yangu hakuwa na tabia ya kumlaani mtoto, na sisi hadi tumekuwa tumefikia umri huu, laana tunazisikiaga tu kwa watu wanaongea laana laana. Baba yangu hajawahi kutamka kitu kinachoitwa laana tangu tumezaliwa. Kwa kweli baba, baada ya kuwa nimemharibia redio yake, alinichapa bakora nyingi sana.
Lakini hakunifukuza nyumbani. Aliendelea kunipenda na kunipa mapenzi kama mtoto, ila hakuwahi kuniambia kitu kinachoitwa laana. Japo mama alichukia sana na kile kitendo cha kumvunjia heshima babangu, kuivunja redio ambayo anaipenda, na ndio ilikuwa inampa faraja, anasikiliza taarifa za habari, michezo na mambo mengine ya kisiasa. Babangu alikuwa anapenda sana mambo ya kisiasa na kujua dunia jinsi inavyoendelea. Maana kijijini hapakuwa na teknolojia zaidi ya redio ya kupata mawasiliano na ujumbe wa taarifa za habari. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa ni kizito sana kwa baba, ila hakuonyesha kunilaani wala kunichukia zaidi. Diana, ni kweli najua unanipenda sana na mimi nakupenda pia. Kwa kweli Diana, sitamani wala kukuacha. Hebu fikiria Diana, napokuangalia, sitamani hata kupepesa ukope wangu. Yaani naona nikipiga ukope mara moja napoteza sekunde nzima kutokukuona uzuri wako jinsi ulivyo. Natamani nikuone kila wakati, natamani nitembee na wewe, natamani nikilala usingizini nikuote, nikiamka asubuhi kitandani nikuone Diana. Sitamani kukuacha kabisa. Natamani niendelee kuipata harufu yako nzuri ya asili uliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Najua una harufu fulani naturally amazing ambayo inanisisimua hisia zangu kila mara nikikukumbatia. Au pepo kija upande wangu, upande wa pua zangu, najisikia faraja, najisikia mwanana sana Diana.
Oh Katunzi, mbona maneno yote mazuri unayasema? Niseme nini sasa mimi? Zaidi ya kusema nakupenda Katunzi, zaidi ya kusema nitakupatia zawadi nzuri ya mtoto na nitakuwa mwaminifu kwako na kuahidi Katunzi wangu, nitakulindia penzi lako. Katunzi, nakupenda sana.
Baba Amina, Baba Amina, mimi sikuelewi kabisa. Haya sio maisha. Haya sio maisha ya kuendelea kumkondesha hivyo mwanangu. Katoto kenyewe ni kamoja, unaanza kukakondesha kweli? Hivi wewe huwezi ukafikiria? Unashindaje kumpa mtoto wangu uhuru? Mtoto wangu anataka akajirushe kwenye viwanja mbalimbali, ukumbi za starehe, anataka atumie simu, anataka akae nyumbani. Mwanangu unataka abaki huko chuoni kweli? Hivi kweli jamani, hiyo ni haki? Hmm? Hebu mpe mtoto uhuru. Nimekuja kukuambia nimekasirika sana. Kwanza kaniambia umemtukana. Baba Amina, kumbuka huyo ana mama yake. Kumbuka nimemzaa huyo mtoto miezi 9, nimembeba tumboni mwangu. Kwa Baba Amina, naomba uangalie sana.
Hivi kweli Mama Amina, umefunga safari kwa ajili ya kuja kunigombeza kisa kumwonya mtoto? Huyu mtoto ni nani hasa? Ni nani hasa kwako? Eh? Huyu mtoto ni nani kwako na kuuliza?
Amina ndio kila kitu kwangu. Kama hauelewi ni wewe. Nasema niliumwa kwa uchungu ni mimi, nilijifungua kwa tabu ni mimi. Nasema tena Baba Amina, Amina ndio kila kitu kwangu. Uelewe hilo Baba Amina. Yaani hiki ndio nachompendeaga mamangu. Mamangu ni mtu mwelewa sana. Na laiti kama baba angekuwa mwelewa kama mama, ningekuwa na maisha murwa. Yaani ningekuwa natamba kwa raha zangu. Lakini baba sasa, usishike simu, usitoke nje, sijui usifanyeje, usiwe unakuja nyumbani mara kwa mara, usiende viwanja. Yaani ana masharti mengi utafikiri mganga wa kienyeji. Namchukia sana babangu. Mimi napenda tu kukaa na mamangu, kwani mama ndo anayenielewa zaidi. Hata mimi mamangu namuelewa sana. Sasa baba anavyonibanabana mimi hivyo, saa ngapi nitaonana na Katunzi wangu? Kwanza nilikuwa na Katunzi, nilikuwa natembea naye, watu wengi sana wananielewa. Na alivyo star mkubwa hapa Tanzania, yaani vijibaba, vijana wote wanakuwa wananiangalia mimi, natoka na superstar mkubwa hapa Tanzania.
Ninapenda nisikiapo sauti yako inapoimba masikioni mwangu, nahisi kupata raha. Julieti, njoo unipe kumbatio lako, baridi lokwepo mwanzo lisiwepo tena. Juliet, njoo baby.
Bebi, mwenzako umeniweka masaa yote hayo kweli?
Oh, basi usiwe mpweke kipenzi. Si unajua mambo ya appointment na mapromoters. Yaani kila mara simu. Ndio maana kuna wakati naamua kuzima simu. Yaani ukiwa unaongea na huyu huyu kashafika. Lakini mpenzi wangu, wewe ndio uliopromote mziki wangu hadi ukakua kiasi hiki. Kwa hiyo inanilazimu kwamba ili kuendelea kutetea jina letu la mziki, jina liendelee kukua, brand yetu na kampuni yetu, lazima nianze kuitikia wito mbalimbali. Nikisema kwamba niache kuongea na mapromota, niache kuongea na watu fulani fulani wawezeshaji, inaanza kuonekana na kiburi, mziki unashuka. Na kama unavyojua saizi wapo watu wengi, wapo kina Konde Boy, kina King Kiba, wapo wasanii kibao, kina Chui, kina nani, wanakuja kasi sana baby. Kwa hiyo lazima nitetee jina langu na nijishushe, niongee na watu ili tufike mbali baby. Au umesahau, wewe ndio promota mkuu namba moja, mwezeshaji. Sitaki nikuangushe baby, si unajua mpenzi eh?
Ah, mdogo wangu, najua hata kama wewe ni askari, lakini bado kiumri na kuzidi, wewe ni mdogo wangu tu. Nina kila sababu ya kukuita mdogo wangu. Naombeni basi mnisaidie niweze kupata chakula walau. Hivyo unajua kwamba njaa inauma sana, njaa inauma sana mdogo wangu.
Njaa inauma eh? Lakini pia hata wewe ni mtu mzima. Tena una meno 32 kabisa mdomoni. Kwa nini usiume na wewe? Kama njaa inakuuma, iume na wewe. Iume na wewe basi.
Ah, simaanishi hivyo kwamba njaa labda inaniuma ina meno, hapana. Si unajua mambo ya Kiswahili haya, mambo yetu ya Kiswahili haya, hatukijui Kiswahili vizuri. Yaani kaka, mdogo wangu, nasikia njaa, yaani namaanisha nasikia njaa kweli kabisa. Njaa naisikia, nasikia njaa mdogo wangu.
Aha, unasikia njaa? Ziba masikio ili usisikie. Dawa ya njaa unayosikia ni kuziba masikio tu, haiwezi kukusumbua tena. Wewe ziba masikio usisikie hiyo njaa kabisa, na hautoisikia tena. Au nikuletee pamba weke masikioni ili usisikie kabisa, eti?
Mdogo wangu askari, usinifanyie hivyo. Cheo ni dhamana tu mdogo wangu, cheo ni dhamana tu. Haya mambo ya vyeo, cheo ulichonacho na nafasi ulionayo ni mambo ya mpito tu. Haya huwa yanapita tu mdogo wangu. Usijifanye umefika sana, nisaidie kaka yako. Ukinisaidia leo na mimi nitakusaidia kesho. Kumbuka haya ni maisha tu. Busara zinatakiwa zitumike hata kama nimekukosea. Eh? Ukisema kwamba unifanyie hivyo kweli mletee chakula saa 4, mimi sijazoea kula chakula saa 4 za usiku. Sijanywa chai, sijala chakula cha mchana, sijanywa maji, sijala chochote kile mpaka sasa. Tumbo linanivuruga na nina madonda ya tumbo mpaka sasa. Sijapata chochote kweli, ndo ungwana huo eh? Ndo sheria inavyosema hivyo, ndo sheria inavyosema hivyo kaka. Ah.
Hapana, sheria haisemi hivyo. Ulisema kwamba mimi sheria nazijua kwa namba tu, lakini unajua kuzitafsiri sheria na unazifahamu vizuri kabisa. Sasa naomba utafsiri hiyo ni sheria namba ngapi ya kumshindisha mtu njaa na kula saa 4 za usiku? Wewe si unajua kutafsiri. Haya, nitafsiri hiyo sheria ni sheria namba ngapi? Tafsiri sasa kaka. Nitafsirie basi. Mbona umetulia tena? Vipi wewe? Umemwelewa? Au ndo tena ushaanza mambo ya Uswahili? Ndo nishakwambia bahati hiyo usilalie mlango wazi. Changamka, huyo bwana ana pesa. Basi unajifanyaga una heshima hapa mtaani. Unajifanyaga wewe mambo ya mabwana wasela wasela hautaki. Huyu hapa mtu mzima sasa. Mtu mwenyewe mstaarabu yeye. Ushindwe wewe tu.
Ni kweli nimemuona. Ni mstaarabu sana yule mkaka. Yaani nimekutana naye, huwezi amini. Ameshindwa hata kuniambia kitu chochote kile. Yaani hata kunitongoza kashindwa. Yaani nadhani Mwenyezi Mungu ameamua kujibu kilio changu. Kwani huyo ndo mwanaume niliokuwa nataka. Sio kama nyie, wasela mtaani. Maneno yote mnayajua. Fulu kutongoza tu, lakini yeye wala hajasema kitu chochote kile. Yaani anaonekana ni mstaarabu sana. Yaani sitakubali mtu yeyote yule anipokonye. Nimempenda bure yule mkaka. Ah,
Ndo hivyo sasa. Ndo kumbukage sasa kunipa shukrani. Sasa so mkeka wako unatiki huko afu nashindwa hata kunipa chochote. Hatutoelewana. Mimi utanichotea hata kiasi kidogo, tunajua utapata vingi pale. Kwanza ukishaolewa unapata heshima, unapata watoto nini. Nyumbani kwako unapata mahali, unakula vizuri, unalala vizuri, afu jamaa na magari, ana pesa nini. Mimi unipe shukrani zangu, utanipa kiasi kidogo tu cha pesa na mimi nianzishe kimtaji changu kidogo kidogo cha kuuza walau vitumbua hapa mtaani. Si unajua tena. Daktari, vipi maendeleo ya mke wangu? Lakini pia vipi hali ya mwanangu huko tumboni? Maendeleo ni mazuri au unayaonaje? Tafadhali naomba niambie. Maendeleo ya mkeo Sofia yako vizuri. Tunajitahidi sana kupambana kadiri ya uwezo wetu, lakini kuna jambo moja kidogo ndo bado tunalisumbukia. Nadhani siwezi kukupa majibu kwa sasa haraka haraka. Bado tunapambania afya ya mtoto. Mtoto ni kama alipata mshtuko tumboni, kwa hiyo hayuko sawa. Ndo bado tunapambana kadiri ya uwezo wetu, lakini pia jambo hili likionekana kutushinda, tutamwandikia rufaa aweze kwenda mbali zaidi ya hapa tulipo sisi. Kama unavyojua taaluma tunaenda tunatofautiana, kila kituo kinakuwa kina taaluma zake. Kwa hiyo ikitokea basi likatushinda hili, tutamwandikia rufaa mkeo aende hospitali kubwa zaidi, au tunaweza tukamwandikia rufaa ya kwenda hospitali za nje, manake nje ya nchi kidogo matibabu yao ni bora kuliko sisi pia. Lakini acha tupambane, Bwana Kazora, usife moyo. Litakwisha tu hili, tutafanikisha, usijali. Jamani, jamani, oh, sijui hata niseme nini, nashindwa hata niseme nini, nashindwa hata niseme nini. Kwa kweli najisikia vibaya sana daktari,